Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuushuhudia, mchezo wa mzunguko wa tano, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1 wakiwa ugenini katika uwanja wa Liti uliopo mkoani Singida, na Simba wameweza kuondoka na alama tatu mara baada ya wachezaji wake kuweza kujituma na kufanikiwa kuzichukua pointi tatu mbele ya Singida Big Stars. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umeweza kufurahishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na Simba na kuweza kuondoka na alama tatu mbele ya Singida Big Stars, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako kiwango cha Simba ambacho kimeonyeshwa katika mchezo wa Singida Big Stars katika asilimia 100, wewe kiwango hiki unakipa asilimia ngapi? Fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika 26 kupitia kwa mwamba Saido Ntibazonkiza akipokea pasi safi iliyotengenezwa na Kibu Dennis, na mpaka half time klabu ya soka ya Simba Sports Club walikuwa wakiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Singida Big Stars katika dakika ya 51 kupitia Mwaisa Mtumbadi Deusi Kaseke akipokea pasi safi iliyopigwa na mwamba Rupia akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Singida Big Stars. Lakini kwa upande mwingine Simba wakaendelea kulisakama lango la klabu ya soka ya Singida Big Stars, na mabadiliko ambayo ameweza kufanywa na kocha mkuu Roberto Oliveira katika dakika 82 yakaweza kuleta majibu, kwa sababu Moses Phiri Jenerali akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili mara baada ya setup nzuri iliyotengenezwa na Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kuondoka na alama tatu huku wakiifunga Singida Big Stars goli 2-1. Sasa katika mchezo huu kuna matukio mengi tata yameweza kujitokeza katika mchezo huu, na mwamuzi wa kati akisaidiana na waamuzi wake wasaidizi. Basi kwa upande mwingine kuna baadhi ya matukio waliyahukumu vizuri, huku mengine wakishindwa kuyahukumu vizuri. Mwamuzi wa kati alikuwa Tatu Marogo, ambapo tunashuhudia mwamuzi huyu wakati kwa upande mwingine mechi ilikuwa na presha kubwa sana kwake, na tunashuhudia mwamuzi huyu kwa upande mwingine kuna baadhi ya makosa ambayo ameweza kuyafanya kwa kushindwa kusaidiwa na malazmeni wake ama washika vibendera. Fahamu katika dakika ya 56 Kibu Dennis aliweza kumchezea rafu mbaya mchezaji Gadiel Michael Mbaga kwa kumkanyaga kwa makusudi, lakini mwamuzi wakati hakuweza kuing'amua ama kuiona rafu hiyo. Huenda kama angeitazama na kungekuwa na msaada wa VAR, basi huenda Kibu Dennis angepewa kadi nyekundu. Lakini katika dakika 58 klabu ya soka ya Singida Big Stars waliweza kufunga bao la pili, bao ambalo lilifungwa na Rupia mara baada ya Gadiel Michael Mbaga kupiga shuti. Shuti hilo moja kwa moja likakwenda kwa mshambuliaji Rupia, na Rupia akaweza kupress mpira ule ndani ya goli, lakini mshika kibendera namba 2 akaweza kunyosha kwamba Rupia alikuwa ameotea. Of course hile haikustahili kuwa offside kwa sababu Rupia alikuwa sambamba katika laini moja na beki wakati wa klabu ya soka Simba Che Malone Fondoh. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mwamuzi msaidizi namba 2 ameshindwa kuingamua ile offside na ameweza kuwanyima goli la halali Singida Big Stars. Huenda goli hili lingekubaliwa lingefanya klabu hii kuongoza bao 2-1, lakini Kuna tukio tata jingine ambalo limeweza kutokea, bao la pili ambalo limefungwa na Moses Phiri. Watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba goli hili lilikuwa ni offside, yani Moses Phiri alikuwa katika eneo la kuotea. Hapana, hili ni goli halali ambalo Simba Sports Club wameweza kulitengeneza. Ukimwangalia Moses Phiri alikuwa sambamba na beki wa mwisho wa klabu ya soka ya Singida Big Stars. Kwa hiyo mshika kibendera namba 1 alikuwa sahihi kuto kunyoosha kibendera chake, kwa sheria ni offside. Kwa hiyo tunaona tukio tata ni la Kibu Dennis kucheza rafu mbaya sambamba na goli la halali ambalo klabu ya soka Singida Big Stars wamenyimwa na mshika kibendera nambari 1. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na matukio haya ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo wa Simba Sports Club. Nini maoni yako? Nini mtazamo? Kwa sababu kupitia kamati ya sheria na wachezaji inayosimamia mpira wa miguu, basi watakwenda kupitia matukio ya tata ambayo yameweza kujitokeza, na huenda mwamuzi mshika kibendera wakafungiwa kwa sababu ya kushindwa kuzitafsiri zile sheria 17 za mpira wa miguu. Nenda eneo la comment, ni maoni yako, ni mtazamo kuhusiana na mchezo huu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.